الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 8 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1441 biidhnillahi ta'ala tutaanza kusoma risala Ahkamu Dua للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. قال: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال: فإن الدعاء نعمة كبرى امتن الله بها على عباده، حيث أمرهم بالدعاء ووعدهم بالإجابة. حقيقة ibada ya dua ni neema kubwa sana katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala alizowapa waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha waja wake ibada ya dua, kisha akawaahidi kuwa atawaitikia maombi yao. Kwa hivyo akawaamrisha dua na akawaahidi kuwa atawajibu maombi wanaomuomba. Faqala ta'ala: waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah subhanahu wa ta'ala alisema, niombeni na mimi nitawaitikia maombi yenu. Hivi kwa mfano, mtu tumkarimu wa kawaida, walillahi almathalul a'la, akakwambia wewe kama una shida niambie nikusaidie. Ukamwambia mimi nina shida fulani, akwambia sikusaidii, utamwonaje binadamu mwenzako? Utamwona hana maana kabisa. Kwa nini? Sababu ameniambia yeye mwenyewe, ameniambia nimuombe ile shida nilionayo atanisaidia nayo, kisha namwambia nina shida fulani, hapo hapo amegeuza maneno yake akawa haniitikii kile ninachokitaka, na anao uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo utamchukulia kuwa yule nani ni muongo. Na ndio maana utakuta wengi katika watu wawachukia sana wanasiasa mara nyingi. Kwa nini? Kwa sababu, na ni makosa, utampata mwanasiasa asimama kabla hajapata cheo Akaahidi watu nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, nitawafanyia, kisha moja katika yale aliyosema kwa mfano asiyafanye. Kwa wale watu wamkuta, mvipi huyu bwana ametuahidi haya kisha afanya yale. Sasa huyu ni mwanadamu. Mwanadamu ana upungufu mkubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala ambaye katika majina yake ni Al-Ghani Al-Karim subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayetuambia sisi waja wake, ud'uni, niombeni, astajib lakum, mimi nitawaitikia maombi yenu. Na Allah asema inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, ahadi Allah aliyotuwekea kuwa atatujibu maombi yetu, wallahi Allah subhanahu wa ta'ala haivunji. Kwa ikiwa kuna neema Allah aliyowapa waja wake ni neema ya dua, miongoni mwa neema kubwa sana. Kwa chochote unachomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amekuahidi kuwa atakupa. Ud'uni astajib lakum. Bali akaweka makamio makali kwa wale wasiomuomba yeye dua. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Na hapa ibada inayokusudiwa ni ipi? Ni hii dua iliyotajwa katika aya. Sayadkhuluna jahannam, hao wataingia ndani ya moto wa jahannam. Kuna mkarimu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Subhanallah, ukarimu wa kiasi hiki kuwa akuamrisha aswa niombe, na kuweka makamio makali na wale wanaofanya kibri na kutomuomba Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa wataingia ndani ya moto wa jahannam. Fasha'nu du'a adhim, jambo la dua shani yake ni kubwa mno. Wa naf'uhu amim, na manufaa yake ni yenye kuenea. Wa makanatuhu aliyatun fi din, na cheo cha dua ni cheo kikubwa sana, kiko juu sana katika hii dini. Famastujlibat an-ni'amu bimithlihi walastudfi'at an-niqamu bimithlihi, hakuna kinachovuta neema kama mfano wa dua, na hakuna kinachozuia madhara na adhabu na mateso kama kuomba dua. Fama ashadda hajati al-ibadi ila dua, ni haja kubwa iliyoje ya waja kuhitajia dua. Falmuslimu fi hadhihi ad-dunya la yastaghni 'an ad-du'a bihali min al-ahwal. Muislamu katika huu ulimwengu hawi ni mwenye kutosheleka kutokamana na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala katika hali yoyote. Na ndio ukaona katika sheria yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha dua takriban katika kila tunachokifanya katika maisha yetu. Ukitaka kuanza kufanya jambo sema bismillah, waanza jambo kulifanya. Kwa hii yaingia na kuenea katika jambo lolote. Jambo lolote la khair unataka kulifanya, anza na bismillah. Na kuna adhkar unapotoka nyumbani, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, ili upate kuhifadhika, Allah akuhifadhi. Unapoingia msikitini waomba dua, unapotoka waomba dua, unapomaliza kutawadha, unapoingia chooni tumefundishwa dua sehemu nyingi sana. Kwa mu'min maisha yake aishi, hakuna hali ambayo hahitaji kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Fa in kana da'iyan ila Allah, ikiwa mtu kwa mfano ni mlinganizi alingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fama ashadda hajatihi lidu'ai rabbih wa su'alihi al-i'anata wal-qabula والتسديد ليثبت على الحق ويصبر على مشاق الطريق. Mlinganizi ahitaji sana kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tena sana muomba Allah ampe iana, amsaidie katika kuifanya da'wa, na ampe kabuli yale maneno anayoyazungumza, watu wawe watayafuata ikiwa ni haki. Kadhalika amuongoze na ampe thabat, abakie imara katika haki, asubiri juu ya matatizo yaliyoko katika da'wa. As-sabru ala al-adha fihi. Wa in kana maridan, na kwa mfano mtu ni mgonjwa, fama a'zama hajatihi lid-du'ai liyastashfiya bihi min maradhihi, ahitaji iliyoje mtu kama huyu kuomba dua ili Allah subhanahu wa ta'ala, kwa yeye kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amuondolee maradhi yake. Wa idha maridtu fahuwa yashfin. Na hapa ndio utaona tatizo la wengi kati yetu sisi. Mtu akiwa mgonjwa, akili yake mwanzo haiendi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuwa amuombe. Jambo la kwanza utamwona ashaanza kuhangaika, afikiria yeye ana uwezo wa kuyaondoa yale maradhi, akimbie huku, akimbie kule, atafute daktari huu, daktari yule. Hizi asbab si makosa mtu kuzifuata, lakini aslan kabla ya kila kitu, mwanzo kabisa yataka ukumbuke kuwa aliyekuonja na mtihani kama ule nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye peke yake ndiye aliye na uwezo wa kukuondolea. Ni wangapi katika wagonjwa ambao Allah aliwaondolea maradhi yao kwa dua bila ya chochote? Kwa dua. Wangapi? Wangapi? Natizama ruqya, aslan ruqya nini? Ruqya ni dua, umuomba Allah subhanahu wa ta'ala kuondolee maradhi. Na wangapi wamepona kwa ruqya? Wangapi? Kwa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Wala hakuna maradhi makubwa eti yatakayoshinda kuwa unapoomba dua hautopata shifa. Na ikiwa jambo Allah amelikadiria kuwa litakupata, huwezi kulikwepa. Kwa hiyo wakukimbiliwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wayasalu bihi kashfa kurbatihi, amuombe Allah kwa ile dua yake, amuombe Allah amuondolee mazito aliyokuwa nayo. Falmuslimu biamassi alhajati liddu'a, Muislamu ahitaji sana sana dua, liyasila bidhalika ila khairi dunya wal akhirah, ili aipate khairi ya dunia na khairi ya akhirah. Dua, adhiya alizozifundisha Mtume sallam na namna alivyokuwa akiomba Mtume, dua nyingi sana, nyingi sana. Na wanaovyuoni wameandika katika vitabu wakakusanya ndani yake adhiya za Mtume sallam, adhkar za Mtume sallam, bali adhkar sabah wal masaa, ukiangalia ndani yake adhiya. Na Mtume sallam alikuwa katika kila jambo lake akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala sana. Leo waweza kumwona mtu yapita masiku hajakaa chini akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa si zile adhkar za swala pengine amani basi, lakini kukaa akasema ana mambo yake amuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtimizie, basi ni nadra kupata watu kama hao. Kuwa ameona kuwa hili yeye ajiona aweza kuminyana, yeye akaminyana yeye mpaka akapata jambo lake, yeye aona yeye waweza. Wakati kila jambo lako, tatizo lolote lilonalo, ukimwekea Allah subhanahu wa ta'ala, wallahi Allah atakutatulia. Kwa hivyo kupata kheri ya dunia na akhira ikiwa waitaka, basi njia ya sahali kwako ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah yuwapenda wale wanaomuomba, kinyume cha binadamu. Binadamu amchukie yule anayemuomba, wakati Allah ampenda yule anayemuomba, mwanadamu amchukie yule anayemuomba.
Kila saa ukienda kumwomba mtu mwisho yuwachoka. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala kila unavoomba zaidi basi na wewe wanyanyua daraja yako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dua kwake ni kuwa muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na dua Allah subhanahu wa ta'ala ameiamrisha ni ibada, muabudu nayo Mola wako. Kwa kila ukimuomba Allah azidi kukuridhia, kama vile kila ukiwacha kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala wajitia katika hatari, usije ukaangukia katika wale wanaomfanyia kibri Allah subhanahu wa ta'ala aliyowakemea kuwatawatia ndani ya moto wa Jahannam. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhila. فإذا كان الدعاء بتلك المنزلة العالية، ikiwa dua iko katika cheo hiki kikubwa tulichokitaja, faajdaru bil'abdi an yatafaqaha fihi, tatizo ambalo sisi tunalo ni kuwa hatutaki kusoma. Sasa hii dua ikiwa ni ibada kubwa kama hii, kwa jukumu letu ni kuwa tuisome hii dua, tuifahamu ni nini. Tukishaisoma hii dua ndiyo tutaileta katika njia ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakurudishi. Wako baadhi yao mimi mmeomba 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 sipati. Na kuna watu wasema maneno kama hayo, kumbe hajui hiyo tayari ni mojawapo katika vizuizi vya yeye kutokubaliwa dua yake. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala huwezi wewe kumlazimisha akakupa unachokitaka wakati unaotaka wewe. Ndio pale wanaoviona wakati wa makosa, Allahumma la tad'a lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta, usituachie dhambi yoyote hapa tulipokaa. Usimshurutishie Allah subhanahu wa ta'ala, atakusamea anapotaka yeye. Kuangalia matamshi kama haya katika dua, mtu aona ni jambo la kawaida limezoeleka. Wala aziban illa zawajta, mtu hutoka pale akakaa bado hajaoa na yabaki hivyo hivyo hajaoa, ama huwa waozeshwa pale pale, ikimalizika tu ile dua fi maqamina hadha, ndo waoa pale pale. Wala aziban illa zawajta wala faqiran illa aghnaita, kwa hivyo ukitoka ushakuwa tajiri wewe. Jamani, makosa katika dua kufanya vitu kama hivi, lakini jambo limezoeleka na katika kila munasaba jamaa huomba namna hii, na wanaoviona wakaikosoa dua kama hii. Siseme hivyo, makosa. Kwa hiyo kuna haja ya sisi kuisoma dua, wa an yataallama ahkamahu, na muislamu asome hukumu zinazofungamana na dua, hatta yad'u rabbahu ala basiratin wa hudan ba'idan 'anil khata'i wal-i'tida, ili aweze kumuomba Allah kwa ilmu, awe mbali kabisa na makosa yanayopatikana katika dua na i'tida. Mtu akafanya i'tida, uadui na kupita mipaka katika dua. Kuna watu wafanya i'tida katika dua, kama kwa mfano wale wanaoomba Allahumma taqabbal minna salatana wa ruku'ana wa sujud. Utafikiri asherehesha milango ya fiqh katika dua, wakati angesema taqabbal minna salatana, yaingia ndani yake rukuu na sujud na kila kitu ingia ndani yake, kila kilicho ndani ya swala chaingia pale ndani. Ikiwa swala yako imekubaliwa, itakuwa sujudu haijakubaliwa ama rukuu haijakubaliwa. Sasa hii ni i'tidaa katika dua, mpaka wanaovyuoni wengine wakataja kuwa ikiwa itakuwa kwa tafsili ya namna kama asherehesha mlango wa fiqh, mwisho ile swala itakuwa batila katika dua al-qunut, wakizungumza dua ya qunut. Hasa mtu aomba pepo, alhamdulillah umeomba pepo, aomba pepo na vilivyomo ndani, sasa anza kuvitaja. Sasa ataje na hurun ain na anhar aljanna, Allahumma arzuqna aljanna wa fil jannati arzuqna anhar min labanin wa anhar min kadha wa anhar. Wewe ukiingia peponi hayo yote yamo ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa tosheleza.
Au akamwomba Allah amwepushe na moto, kisha aanza kueleza ndani ya moto kuna adhabu gani, wa min salasilin nar wa min kadha fi nar wa min kadha fi nar. Hiyo sasa wewe washerehesha sasa, uliko useme uepushwe na moto basi. Ukiepushwa na moto tayari utaepushwa na kila kilichoko ndani ya moto wa Jahannam, sallallahu alaihi. Kwa hivyo haya ni baadhi ya makosa na i'tidaa watu wanaofanya katika dua kwa kutoisoma hii ibada tukufu. Fadhalika arja liqabuli duaihi wa ijabati mas'alatihi. Ukiisoma dua ndio zaidi itakubaliwa dua yako ukiitekeleza namna inavyopaswa kutekelezwa ibada hii. قال وفي هذا البحث المختصر جمعت بعض ما يتعلق بأحكام الدعاء من خلال ما جاء في الكتاب والسنة ومما جاء من أقوال العلماء لنكون على بصيرة من أمور ديننا. Katika hii bahth insha Allah tutakaokuwa tukisoma biidhnillah taala, asema amekusanya ndani yake ahkam zinazofungamana na dua kama zilivyokuja adilla katika Qur'an na Sunna na aqwali za wanaovyuoni, ili tuwe na ujuzi katika mambo ya dini yetu tunapoyatekeleza. Qala wa min khilali hadha albahth sayattadhihu lana ma yali, mambo yafuatayo atakuja kueleza insha Allah kwa kifupi. La kwanza taarif ad-du'a, dua nini? Kisha naw'a ad-du'a, aina mbili za dua tazieleza. Fadhailu ad-du'a, tazungumzia fadhila za dua. Shurutu ad-du'a, masharti ambayo yatakana kutekelezwa katika dua ili dua ikubaliwe. Kadhalika adabu ad-du'a, adabu ambazo atakana muislamu awe nazo anapoomba dua. Kadhalika awqat wa amakin wa ahwalu wa awdha' yustajabu fiha ad-du'a, nyakati, sehemu, hali ambazo hukubaliwa mtu dua yake anapoomba. Kadhalika atazungumzia akhta fi dua, makosa yanayofanyika katika dua. Asbabu ijabati dua, kisha atazungumzia asbab zinazopelekea mtu kukubaliwa dua yake. Kisha ahadithu dhaifatun fi dua, atataja hadithi ambazo hazikuthubutu zinazofungamana na dua, kisha amalizie na al-khatima. Kwa hiyo biidhnillah taala kikao kinachofuata safari yetu hii tutaianza mpaka kumalizia biidhnillah. Sio ndefu sana, safha nafikiri zilizobakia ni chini ya 20. Tunatoka safha ya 6 sasa naenda mpaka safha ya 21. Kwa hivyo safha 15 peke yake, safha 15 peke yake, lakini ndani yake alhamdulillah amejaza fawaid muhimu sana ambazo azihitajia Muislamu katika kuifahamu dua. Wallahu almusta'an. Allah atufanyie wepesi kuimaliza hii risala na kufaidika. Sallallahu yanfa'ana ma 'allamana wa an yazidana ilma wa an la kilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka Allahumma wa bihamdik,